Nimefurahia sana ndugu Eric ambaye ni katibu wa taasisi ya wafanyabiashara hapa Burundi. Aliyoyazungumza anayeyajua ni yule ambaye ni mfanyabiashara tu, na mimi ambaye ni waziri wa sekta husika. Amezungumza challenges moja kwa moja ambazo zinawapata wafanyabiashara. Work permit azifanyia kazi. Burundi ni nyumbani, Tanzania ni nyumbani. Ikiwezekana kuwe na special arrangement ili hawa clearing agent na wa Burundi na Tanzania watembee tu. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba raia wa Tanzania, raia wa Burundi anapata biashara kwa bei nafuu. Umezungumzia barabara, kwa bahati nzuri barabara ya kutoka Nyakanazi kuja mpaka Manyovu inajengwa kwa kiwango cha lami na imeanza. Tumepata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo baada ya muda barabara ile itakuwa ni ya lami, lakini bado wafanyabiashara, kuna umuhimu tukutane kama ambavyo ndugu Ndane amesema ni muhimu tukakutana, kwa sababu pamoja na lami lazima magari yataanguka, ili tuwe na huduma, labda iwe Kigoma iwe Nyakanazi, kwamba gari ikianguka isichukue muda, inyanyuliwe na iendelee na biashara.
Rero inyuma y'umwanya hari nkuko cari kugira ngo
Hili linawezekana kabisa kabisa.
ivyo
Kuhusu dry port, asubuhi leo tumeongea na Mama Immaculée na wataalamu wataanza kulifanyia kazi ili Burundi mpate kipande cha ardhi na sio Dar es Salaam.
ni abahinga
Sasa hivi tunajenga dry port Ruvu na tayari tumesaini mkataba wa 15 kilometers kutoka dry port kuja kuunga na barabara ya Morogoro.
basinye amasezerano y'imetero 50
Bandari ya Dar es Salaam itashusha tu makonteina yanabebwa na treni yanakuja pale Ruvu, na tayari kumekuwa na changamoto tunaanza kuifanyia kazi kwamba gharama ya kubeba container kutoka Dar es Salaam kilomita 91.80 mpaka dry port atalipa nani?
kumaja amakonteneri kandi niyo
Tusimwekee mteja, isiwe gharama ya mteja.
9.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tutafanya kuwe na uharaka wa kuchukua mzigo badala ya kuja Dar es Salaam unachukulia pale Ruvu, lakini pia tunaangalia hiyo gharama ya kulibeba container kutoka Dar es Salaam port kuja mpaka Ruvu aibebe nani?
Ugutora umuzigo kuja Dar es Salaam, ariko twari kuja Dar es Salaam ikivuko gushika Ruvu,
Eric, nimekusikia umeomba waiver, lakini na extension ya kutoka siku 14 kwenda siku 30 kama ambavyo tunafanya kwa DRC, lakini mipango iliyopo kati ya Tanzania na Burundi hata hiyo huwezi kuitumia.
ariko imigambi hagati ya Tanzania
Malengo yetu siku 7, siku 14 container liwe limeshafika Bujumbura.
imbere y'iminsi 7, 14
Hayo ndo malengo yetu, lakini tukishindwa na kuwe na sababu maalum, basi niagize tu makatibu wakuu lifanyieni kazi hili pamoja na mkurugenzi wa bandari.
ariko bitunanije rero ntegeke abo mugambi n'umujejwe ikivuko
Hatuwezi kuliacha, sisi ni ndugu. Ninachofahamu nyinyi mlipewa siku 14 na Tanzania tuna 14 kwa sababu sisi ni kitu kimoja.
co
Wale kule wa mbali kule ndio wamepewa hiyo siku 30, lakini bado najua na nyinyi mnahitaji.
Bariya nabo hakurya bari iminsi 30.
La Tanzania, utaratibu wetu ni kukaa tukazungumza tukakubaliana, hakuna kitakachoshindikana.